Sasa namkaribisha Provinsiali ndugu Karis Tesha, Provinsiali wa Kapuchini Tanzania, kwa neno. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sio neno wakati huu ili kuendelea kuwatambua wageni wetu, hasa viongozi wa ngazi mbalimbali walioko. Tutakuwa na nafasi ya kuwatambulisha kwa kweli baadaye, lakini kwa sasa, kwa mara nyingine tena, tambue kwa heshima kubwa kabisa uwepo wa mababa askofu na wawakilishi mbalimbali wa maaskofu na wakuu wa mashirika, lakini pia kuwatambua mabalozi walioko hapa pamoja na Mama Anna Makinda. Kwa mara nyingine tunasema asante kwa uwepo wenu. Sasa nichukue nafasi hii kumwalika balozi wa Tanzania nchini Malawi pamoja na misesi wake Mama Esther, ambao wana nia ya kutoa sadaka yao ya shukrani wakati huu.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu na Askofu Mkuu mstaafu Kardinali Polycarp Pengo, maaskofu wote, mapadri na watawa wengine wote, pamoja na Wakristo wenzangu. Mimi nimesimama hapa kidogo, mnaweza mkashangaa kwa nini huyu bwana amekuja hapa. Lakini nimekuja hapa baada ya kupata taarifa kwamba shirika la Wakapuchini wanasherehekea miaka 100. Bahati nzuri mimi na familia yangu tumekuwa sehemu ya shirika hili, lakini tukiwa uraiani. Na napenda kusema kwamba jinsi tumeingia katika shirika hili tukiwa uraiani ni kutokana na jitihada za marehemu Father Paul. Father Paul tumefahamiana naye miaka mingi kidogo, lakini amekuwa ni msaada mkubwa katika familia yetu, katika maombezi na misaada mingine yote. Na hata baada ya kifo chake mwanzoni wa mwaka huu tulisikitika sana na tukadhani kwamba mbona tunapoteza msimamizi wetu. Lakini bahati nzuri Father Kalista amekuwa karibu sana na sisi katika kutuongoza na kututakia mema yote kwa kushirikisha shirika la Kapuchini. Nina kumbukumbu kubwa kwamba mwaka jana tarehe 31 Disemba Father Paul alitufanyia ibada sisi familia nzima huko Mbagala Spiritual Center, na kumbe sikujua kama ndo tunamuaga. Mungu amrehemu. Sasa kutokana na hayo, sisi familia yetu wiki hii, niseme mwezi huu, tuna jambo kubwa, binti yetu anaolewa. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli mbalimbali tangu wiki iliyopita, wiki hii na wiki ijayo. Na mkumbuke kwamba kipindi hiki ni kipindi kigumu, kipindi cha janga la corona. Kwa hiyo tumefika hapa kuwashirikisha jamii yetu ya Kapuchini, mtuombee ili shughuli yetu iende vizuri. Tunawashukuru sana. Basi kutokana na hilo tukaona kwamba ni fursa pekee na sisi tutoe sadaka yetu katika shirika la Kapuchini Ili kusudi muweze kuendelea na shughuli zenu. Msaada wetu kidogo, lakini ni kwa moyo wa upendo. Kwa hiyo tunaomba mtupokee sadaka yetu ndogo na tuendelee kuwa pamoja. Nawatakia sherehe njema na Mungu atubariki wote. Asanteni sana.
Asante sana Balozi wa Tanzania nchini Malawi kwa maneno na zawadi.